Haki ya mume juu ya mke wake, kisha haki ya mke juu ya mume wake, na haki ambayo wanashiriki wote wawili, mume na mke, kisha haki yetu sisi ambao twaitazama ndoa ile, twachangia ndoa ile kudumu kwake. Wakati inaingia mtingishiko, tunahitajika tuweze kuiangalia ndoa ile, tatizo liko wapi, waweze kushikamana wanandoa wale na waendelee na ndoa yao. Kwa hiyo katika kumalizia khutba yetu hii, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu Al-Quran Al-Karim anatupa maneno matukufu katika surati Rum aya 21 akisema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya hii bado inawahusisha wanandoa hawa tunaowazungumzia. Allah subhanahu wa ta'ala amezionyesha alama zake nyingi katika huu ulimwengu juu ya waja wake, na hii ni miongoni mwa alama ambazo Allah anatuonyesha akisema wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake Allah anazotuonyesha tupate kujua ya kwamba Mungu yuko, ndiyo mwenye uwezo, yeye ndiyo kila kitu. Anasema miongoni mwa alama zake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ni kule kuwajaalieni nyinyi, kuwaumbieni nyinyi wanaume kutokamana na nafsi ya Adam, ambao tusema jinsi ya Adam. Adam ni Abul Bashar wa kwanza, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na Adam akamjaalia mama Hawa. Kwa hiyo kusudio Allah katika aya hii, min anfusikum, kutokamana na mwenzenu ambaye ni mwanadamu kama nyinyi aliyetokamana na Adam alayhi salatu wassalam, akikusudia ni huyu mwanamke. Lengo la kujaaliwa wewe mwanamume uwe una mwenzako ndani ya nyumba ni iwe ni kitulizisho kwako wewe, litaskunu ilaiha, uwe unapata kitulizisho kilichokusudiwa, utulizisho mara mbili, wa kiwiliwili chako na kitulizisho cha nafsi yako. Asubuhi baba hutoka akaenda kutafuta, amepata hakupata, amerudi amechoka. Huyu mama ndani ya nyumba anatekana awe kitulizisho juu ya huyu bwana, amtulizishe kwa njia zote. Mfano amekosa, anamtulizisha, anamwambia ndiyo hali ilivyo mume wangu, kuna kupata kuna kukosa, leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Kwa hiyo hata usibabaike, kile kidogo ambacho jana ulileta tutaangalia namna vile zitakavyokuwa, hamna wasiwasi. Huyu mume atakuwa nafsi yake imetulia, amepata kitulizisho. Amehangaika kweli, amekosa, lakini kumbe ndani ya nyumba mna kitulizisho ambacho mawazo yake yametulia. Alikuwa hajui itakuwa namna gani, lakini kwa maneno mazuri ambayo ameweza kuyapata kutokamana na huyu mwenzake, basi nafsi yake imetulia na uchovu hata wa kiwiliwili chake itakuwa amepata utulivu ule. Lakini kinyume chake, awe amekosa, amekuja ndani moto. Sasa umekuja tu hivyo, watoto watakula nini? Mimi mwenyewe kutokea asubuhi sijakula, wewe umekuja tu hivyo, hata umeshindwa na namna za kufanya. Je, pana kitulizisho hapo? Hamna kitulizisho. Nafsi yake haina utulivu tena, na lengo litakuwa limekosekana.
Na kukosa kwake sio sababu ya kwamba utulizisho au kitulizisho kikosekane. Hii ni hali ya kawaida ya mwanadamu, si ati kila siku anapata. Kwa hiyo lengo hasa la hawa watu kuwa nao ndani ya majumba yetu iwe ni kitulizisho wao kwetu, na sisi pia ni kitulizisho kwao. Sio ati wao tu ndio wenye kututulizisha sisi, wao wawe hawana kitulizisho. Sote tutatakikana tuwe na hali zinazofanana, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, waashiruhunna bil ma'ruf, na mutangamana na muwe ni wenye kutangamana nao kwa wema kabisa hawa wenzenu, kina mama wake zenu. Ile haki ambao wastahili wewe, yeye pia ile haki ile anastahili. Wataka wewe utulizishwe, basi na yeye pia mtulizishe. Wewe wataka akupe subra, na wewe pia mpe subra. Litaskunu ilaiha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia ndani ya ndoa kupatikana vitu viwili muhimu sana. Mawaddatan, mapenzi yaliyojaa huruma ndani yake, mapenzi ambayo yamejaa ndani yake hawa wawili kuhurumiana. Ndio pale wakati akikosa ile huruma inafanya kazi. Kweli mwenzangu amezunguka mchana mzima, lakini amekosa, sikupenda kwake, Mungu ametupangia hivyo. Ni huruma ndio inafanya kazi, mapenzi ambayo ndani yake yamejaa huruma. Lakini ile huruma ikikosekana, ile rahma ikikosekana, basi ndoa hii itakuwa ni ndoa ambayo ni ya misukosuko. Katika khutba yetu ya nyuma tulisema ya kwamba ndoa ni safari ndefu, na safari hii inahitaji watu kubeba silaha muhimu, na silaha ambayo inahitajika ndani ya ndoa ni silaha ya subra, silaha ya uvumilivu, silaha ya watu kuhurumiana, silaha ya watu kupendana kikweli kweli, kisha na kumjua Mungu, kumweka Mungu mbele. Hizi ni silaha ambazo tukiwa nazo basi ndoa zetu zitadumu, ndoa za watoto wetu zitadumu, ndoa za majirani wetu zitadumu. Sababu twakereka pia, kwa nini hawa majirani zetu wawili kila kukicha ni fujo, ndoa yao haina amani? Sisi tunachukua nafasi yetu ya kuona ya kwamba ndoa yao ina utulivu. Kwa hiyo ndio tukazungumzia kwamba haki ya kwanza ambayo inahitajika mke aitekeleze kwa mume wake, taatu zauj, na ni jambo muhimu kumtii mume wake. Taatu zauj ni jambo muhimu kwa mke kuweza kumtii mume wake, na hii itakuwa imeanzia juu. Mwanamke huyu kwanza ni yule mwanamke anayemjua Mungu, anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha taa ile ndio inashuka mpaka kwa mume wake. Wakati yumo katika kutekeleza taa ya mume wake, pale pale huwa yuko katika kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiye aliamrisha. Haki ya pili tukaelezea, alla tamudda ainaha ila ghairi zawjiha, asiwe mtu wa jicho la kila mahali, awe ametoshekwa na yule mume wake, vile vya nje si vyake. Na hivyo hivyo na kwa mume nayo ni hivyo hivyo, awe yeye tulizisho lake ni yule mke wake ambaye yuko ndani ya nyumba, asiwe na mambo mengine ya nje. Jicho lake litoshekwe na mke wake, na mke naye jicho lake litoshekwe na mume wake. Wala tadkhul fi baitihi man la yardhahu, kisha mwanamke huyu asiingize yoyote ambaye mume wake hamuhitaji ndani ya nyumba yake. Haki ya tatu, kuhifadhi mali za mume wake, ziwe nyingi ziwe kidogo.
Ni haki yake kulinda mali ya mume wake. Kisha wa mataul bait, vitu vya nyumbani mwake. Hapa tukaelezea kwamba hana hata ruhusa ya kutoa kitu chochote bighairi idhni zauji, bila idhini ya mume wake, amuombe ruhusa, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuleta katika nyumba ile, na asipofanya hivyo atakuwa masul kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini alitoa mali ya mume wake bila idhini ya mume wake, bila kumjulisha mume wake? Kisha katika haki ambazo sasa mume naye wastahili kuzitekeleza kwa mume wake, ya kwanza tukasema ya kwamba almaharu, lazima ampe mke wake mahari yake. Tukasema hii ni haki kubwa, leo imesahaulika mpaka watu wakosane ndio mahari ikumbukwe. Kwa hiyo ampe mahari yake kama Allah anavyotuhimiza akisema, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao, kwa sababu hiyo ni tunu kwao, ni zawadi kwao wao. Haki ya pili ya mume juu ya mke wake, annafaqatu alaiha, amsimamie katika hali zote, chakula, mavazi, maradhi yake, uzima wake, kila kitu chake. Annafaqatu alaiha wa ala auladiha, yeye kama mke pamoja na watoto wake. Haya ni majukumu yetu sisi wanaume kuangalia wake zetu na kuangalia watoto wao na watoto wetu, kuhakikisha wamepata elimu ya dini, kuhakikisha wamepata ilmu ya hapa duniani, kuhakikisha ya kwamba wako katika afya mzuri, kuhakikisha ya kwamba wana kila wanachokihitaji katika maisha yao kwa kadri ya uwezo wa yule mume. Kisha taamini sukn lahum, kuwaweka katika makazi yenye amani, hapana vurugu pale mahali wanapoishi, ni mahali salama. Usiwaweke mahali ambapo hapaeleweki, mahali hata wewe kama upo basi unajua watu wangu wako mahali salama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'ala al-mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Ili ni jukumu la wanaume juu ya wake zao pamoja na watoto wao kuangalia katika hali ya kula kwao na mavazi yao kwa wema na kwa kadri ya vile Mungu alivyowawezesha. Haki ya tatu, al-idhnu laha bilkhuruj min albayt inda alhaja, kuweza kumpa idhini ya kutoka kwa dharura yenye kueleweka au mahali ambapo ni muhimu yeye kuenda. Mfano anasema kalkhuruji ila almasjid, amekuomba ruhusa ya kwenda msikitini, swala za maghrib, ishai, fajr, wanaruhusika kuenda misikitini wanawake. Kwa hiyo usiwakataze, ila wawe wako katika hali yenye kuridhisha, wamejihifadhi sawasawa, wako katika taratibu anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuomba ruhusa ila talbi ilmi, anasema kuna darsa ya kina mama na naomba ruhusa mume wangu niende, mruhusu, kwa sababu pindi anapopata elimu ni njia mojawapo hata ya kukusaidia wewe asiwe mkorofi ndani ya nyumba. Ziyaratu ila aqaribiha, kuwatembelea watu wake. Baba mgonjwa, mruhusu kufanya ziara. Kuna harusi, mruhusu, bora tu aende kwa taratibu ambazo dini inaruhusu. Adami jam'aha ma'a dharrati fi maskan wahid biduni ridha, anasema ya kwamba kumweka mahali ambapo kuna madhara. Mfano, wewe una wake wawili, lakini katika hali zao hawaelewani, kuwa pamoja ni vurugu kwao. Sasa wewe usilazimishe, anasema mtake msitake, mtakaa hapa pamoja. Huyu mweke kando awe na amani yake, na huyu mwingine naye kando awe na amani yake. Adlu baina zawjat, ikiwa una wake wawili uweze kufanya uadilifu. Hii ni haki ambayo Yafaa kwa mume kuweza kuitekeleza juu ya wake zake. Haki ni nyingi, lakini tumechagua zile muhimu zaidi. Kisha tunaingia katika sehemu ya tatu ambayo nasema ni huququl mushtarika bainahuma, haki ambazo sasa za shiriki. Mume anahusika na mke, wanashiriki katika hizi haki wote hawa wawili. Kwanza, husnul muashara, matangamano mazuri. Lazima washirikiane wote wawili ndio kupatikane haya matangamano mazuri. Matangamano mazuri yamehusishwa hata kwetu sisi Waislamu sote. Mtume sallam anasema hamna kitu ambacho kitawaingiza wengi katika pepo ya Allah kama tabia njema. Ndio hii husnul muashara, tabia njema. Mbali na ibada zetu tunazofanya, swala, saumu na mengineyo, lakini tukikosa husnul muamala, husnul muashara, tutakuwa sisi twaharibu zile amali zetu zingine. Nasema katika dini kuna ibadatu kisha kuna muamalat. Waswali, wafunga, watoa zaka, wafanya mazuri, lakini je, waenda vipi na mke wako? Je, waishi vipi na jirani yako? Sasa hii huko ni husnul muashara, matangamano yako juu yako wewe na mke wako, juu yako wewe na watoto wako, juu yako wewe na wazazi wako, juu yako wewe na Waislamu wenzako, juu yako wewe na hata wasiokuwa Waislamu. Sasa hii husnul muashara iko kwetu Waislamu sote pamoja, lakini hapa twaihusisha husnul muashara kati yako wewe na mke wako. Ndani ya hii nyumba yenu muashara wenu uko vipi? Jeuri, kumuita majina yasiyofaa, kumtukana mbele za watoto, itakuwa hii hakuna husnul muashara. Lazima ipatikane hii husnul muashara, matangamano mema mazuri, heshima. Umpe heshima na yeye aweze kukupa heshima yako. Usimfanyie mambo ambayo hapendi. Wewe kuja hapa mbele za watu namuita hivi, kitu alicholeta labda amekosea kidogo, wewe namna gani wewe mbele za watu? Hii haifai, imekosekana husnul muashara. Na Allah subhanahu wa ta'ala analiamrisha hili akisema, waashiruhunna bilma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wafanyieni wema hawa wake zenu, kwa sababu wao pia wanahitaji wema kutoka kwenu kama vile nyinyi mnavyotarajia wawafanyie mazuri kwenu. Waashiruhunna bilma'ruf, Allah anasema katika Surat al-Baqara 227, waashiruhunna bilma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Haki ya pili katika huququl mushtarika, alqiyama ala shu'uni albayt wal atfal, kusimamia makazi au kazi za nyumbani. Hizi hazikuhusishwa tu peke yake kazi za nyumbani kwamba ni za mke peke yake, bali tunahitajiana sote tushirikiane katika kuangalia nyumba yetu, katika kuangalia watoto wetu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa yeye akiingia mpaka jikoni na akipika pamoja na Aisha radhiallahu anha. Hata ukijionekana unafua, si kosa, unampa moyo, unamuonyesha kwamba hata mimi ninayo ile mawadda na rahma, mapenzi yaliyojaa huruma ndani yake. Wewe chukua mfano, mama amejifungua, bado mtoto mdogo hapa ananyonyesha, na pengine ana watoto wengine wadogo wawili wametoka shule, wanataka kupikiwa wale. Mtoto mdogo anamtatiza chakula, anatakana wale wadogo wapikiwe warudi shule. Hapo hapo kuna nguo zinahitaji kufuliwa. We uko pale hivi unaangalia tu, apike, akafue nguo, awahudumikie wale wadogo, wewe umeketi. Kwa vile arrijalu qawwamuna ala nisa, inaenda kweli? Haiendi. Lazima uonyeshe ile huruma. Barabarani mama amebeba mtoto, kisha yeye mwenyewe ni mjamzito, alafu amebeba begi.
Wewe uko na simu yako unatembea tu, mnaenda stage. Hiyo inaonyesha wewe una huruma kweli na huyu mke. Kwa hiyo lazima ipatikane hii qiyam ala shuuni albayt wal atfal. Simamieni nyote pamoja haya majukumu ya ndani ya nyumba, hasa wakati Mungu amewajaalia thamaratu ziwaj, matunda ya ndoa ambao ni watoto. Hapa inastahili uonyeshe zaidi huruma yako kwa mke wako. Mtume sallam anasema ala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Haki ya tatu miongoni mwa huququl mushtarika anasema ya kwamba istimta ni ile shughuli muhimu ya nyumbani. Hii ni haki katika huququl mushtarika, si ya mtu mmoja, si ati kila siku ionekane mimi ndio nahitaji, mimi ndio mtu wa kulalamika kila siku. Lazima tuwe mushtarika, hata wewe pia unionyeshe kwamba wewe pia wahitaji. Hapo ndio kidogo inakuja ile hata kule kuchaji kwangu kunakuwa tofauti, chaji yangu inakuwa ya hali ya juu, wakati wewe pia ukionyesha ile ushirikiano kwangu mimi. Leo hii unapata watu wengi naleta matatizo au mashtaka kwamba mimi bwana, mme wangu sijui mgonjwa, huyu mwingine naye mke wangu sijui madawa aliyokula ya family planning yamemsumbua, hana haja na mimi, hana hisia zozote. Mke naye analalamika kwa mume, mume analalamika kwa mke. Tatizo ni nini? Tatizo ni kukosekana ule ushirika. Ule ushirika ndio unasababisha mimi ninakuja na hamu zangu, wewe unanizuilia. Au nikiingia tu, bana, leo nimefua mimi mpaka nimechoka, mtoto amenisumbua mimi, kichwa cha niuma mimi. Hizo zote ni ishara unaonyeshwa mapema, leo usinisumbue. Hizo ni ishara unaonyeshwa. Sasa wewe unazuia, unazuia mpaka mwisho, hata ile hamu ambayo inatekana kisawasawa inazidi kupungua. Kisha baadaye sisi tunakuja kusema mume ana matatizo. Hana matatizo, ule ushirikiano umefanya nini? Umekosekana. Lakini huququl mushtarika hasa hii ikipatikana, hakuna cha kusema maradhi wala nini wala nini. Huququl mushtarika, al-istimta. Na hili usione twalizungumza tu hivi, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amelizungumzia katika Surat al-Baqara aya 222 akisema, fa idha tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah. Amri ni ibada hiyo. Wakishatoharika tu basi waendeeni katika zile njia Mwenyezi Mungu alizoamrisha. Ruhusa Mungu amewapa ibada. Mtume sallam alivyokaa siku moja na maswahaba anawaambia, ukifanya kitu fulani Mungu anakuandikia thawabu, ukiondoa uchafu njiani thawabu, ukimsaidia mtu mzigo wake thawabu, na hata mmoja wenu anapostarehe na mke wake ni thawabu, naandikiwa thawabu. Masahaba wanashangaa, mtu aendelee na starehe zake na mke wake pia huandikiwa thawabu? Mtume anasema ndiyo, huyu amejizuia na yale machafu, amekuja kwenye halali, lazima aandikiwe nini? Aandikiwe thawabu. Kwa hiyo ni ibada na inatakikana ifanywe kiibada, kuwe na adabu zake, na adabu kubwa ni ule ushirikiano uweze kufanya nini? Kupatikana. Huququl mushtarika bainahuma. Haki ya nne anasema ya kwamba tanasah, taawun, lazima kupatikane nasaha. Mwenzangu akienda hivi kidogo usimwache, leo amfanya kosa unamwacha, kesho hivyo hivyo, kesho amefanya tu, mkalishe. Mke wangu kweli umefanya jambo fulani lakini halikuniridhisha. Mke naye alikubali, kweli nimepitiliwa, mme wangu naomba unisamehe. Hii ndoa lazima itadumu, ndoa hii. Lakini mume anayaona makosa, asema anamwangalia tu, huyu iko siku yake, wayarundika, naweka tu. Mke naye ashaambiwa, mke wangu hili lilolifanya leo halikunifurahisha. Yeye jeuri. Sasa alikuwa watakaje? Bado basi, ha? Hii ndoa kweli itadumu? Haiwezi kudumu. Kwa hiyo lazima kupatikane tanasuh, taawun ala albirri Wal khair, kupatikane usaidizi. Na usaidizi mkubwa wa kwanza ni mimi na wewe tusaidiane ili tuweze kuidumisha hii ndoa yetu kwanza. Baada ya hapo sasa ndio tuangalie watoto wetu, tuangalie maendeleo yetu katika ndoa yetu. Lakini kubwa ambalo tutekana tushirikiane ni namna gani tutaidumisha ndoa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Aqulu.